Tuko hapa sasa hivi.
Joy.
Ah, bado anaendelea. Ah, poa. Nikajua uko na kamera huko hapa. Ah.
Naitwa Emmanuel George, katibu tawala wilaya ya Njombe. Tumepokea masikitiko makubwa sana, kuna moto umetokea kwenye maeneo ya soko ama kwenye vibanda vya Chama cha Mapinduzi. Tumepokea muda si mrefu na jeshi la zimamoto liko linafanya jitihada za kuzima. Bado hatujabaini chanzo, lakini kila mmoja anasema ya kwake. Tukitulia tutafanya tathmini ya nini kimesababisha, lakini mpaka sasa tuko kwenye jitihada za kufanya kwamba moto tunauzimisha, lakini pia hakuna madhara kwa binadamu. Lakini kama mnavyoona moto ni mkali, lakini vyombo vya dola na wananchi wanashughulika kuuzima. Kwa hiyo baada ya tukio kuisha, tukifanikiwa kuuzima, tutatoa kauli, lakini serikali ipo na inasikitika kutokea kwa jambo hili, na tunaomba wananchi ama wafanyabiashara waendelee kuwa watulivu tukiwa tunashughulikia. Baada ya moto kuisha, kufanikiwa kuzima, tutatoa kauli ya serikali kwamba ni nini tufanye au kipi kifanyike, lakini kwa sasa tunahakikisha kwamba tunazima moto kwanza.
Hapo maji.
Oya. Da, hii story ibidi iende usiku huu.
Hii ni ya sasa hivi. Hii ni ya usiku. Tuko hapa sasa hivi.
Joy.
Ah, bado anaendelea. Ah, poa. Nikajua uko na kamera huko hapa.
Swali, huu moto angefanikiwa kuzima juu. Haya mabanda haya. Lazima tunaona unapozidi.
Kwa juu. Eh.
Huu moto unawashinda huu.
Yaani hapa kama na taa mwanangu, hapo na zile taa za chaji. Hapa ndio una.
Mimi naenda Instagram, ngoja nimpigie mtu wa Instagram fast.
Sasa sikia. Piga hii picha kuanzia hapo ulipo, kuzungusha hili jengo. Unaona nayo.